Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Leo niko kwa Mama Zakaria na kama unavyoona wadau hapa Kijiwe Zengwe ndio sehemu ambapo tunakutana wadau wote kuweza kuzungumza zile habari za kimichezo tu. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kuniita Captain Fantastic. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, ajulikana kama Kemia_TZA. Ni follow na mimi, lengo langu kubwa ni kukufollow back, alafu mambo mengine yanakuwa yanaendelea. Mada za kimpira ndizo ambazo tunazizungumza hapa, na leo kwa Mama Zakaria tumepata bahati ya kuwa na mada tatu. Kama unavyoona wadau hapa wamechangamka changamka, na mimi nikaona sio kesi sana niwaletee mada tatu tuweze kuzungumza. Mada ya kwanza ni kuhusiana na uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF umefikia patamu. Watatu wamefika ile hatua ambayo ilikuwa inakusudiwa kuelekea katika uchaguzi mkuu, lakini vile vile tutazungumzia mkutano mkuu wa Yanga. Wazee wamesikika wakisema ya kwao kwamba kuhusiana na katiba, kuhusiana na mkutano huu ambao watakaouendea, jinsi gani ambavyo wamejipanga au wana hoja ndani yake kuzungumza maneno yale. Lakini vile vile tarehe 3 mwezi wa 7 ndio kitovu, watu wanakisubiri kwa hamu. Je, kuna timu zitaenda au kuna timu ambazo zitabaki katika kanuni na sheria? Ibrahim Kemia hapa. Bwana, inakuwaje?
Eh bwana, poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, kwanza ni kutambua kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Mohamed Kajumbe almaarufu HK.
HK.
Yeah man.
Bwana, hapa tuko kwa Mama Zakaria, si ndio?
Nakubali.
Hivi kwa nini kwa Mama Zakaria?
Ah, unajua tena wakongwe ambao ndo wenyewe kabisa ambao niseme kama ndo wa kwanza katika kuteka eneo, au sio bwana? Hata kama ungekuwa ni wewe, au sio bwana? Kwa hiyo unaweza kusema yeye ni kwa kama ni mkongwe ambaye wa area hii, na alikuwa ni mama mtu mzima ambaye ni mcheshi, of course aliweka vitu vyake ambavyo vimekuja kumfanyisha mpaka ameteka jina mpaka ile eneo ikaja kuonekana ni kama ni eneo lake Mama Zakaria.
Kama kwa Mama Zakaria.
Yeah, kama kituo.
Hiki kimekuwa kama kituo sasa. Bwana, leo tuko na mada tatu hapa katika issue nzima ya Kijiwe Zengwe, si ndio?
Yeah man.
Wewe kama wewe ulivyosikia mada hizi tatu zote, wewe utadondokea katika mada gani?
Of course kama naweza kusema kwenye kwanza mada ya kwanza kama ulivyosemea kwenye uchaguzi wa TFF, au sio bwana? Si kikubwa kama unavyoona Tanzania, tuseme asilimia kubwa washabiki ndio wanaumia zaidi. Maana sije kusikia hata kiongozi au rais au nani kajinyonga zaidi ya washabiki. Au sio bwana? Japokuwa hatuna mchango kihivyo, lakini kwamba tuna mchango wa kupiga mikelele na kila kitu mpaka tunaumizana sometime mtaani kwa ajili ya hizi timu zetu. Sasa basi kama unataka kukaa pale juu, sisi tunataka kwanza kiongozi ambaye mwadilifu wa michezo kweli. Sio anatoka mtu ambaye ni kwamba huyu ni dokta afu unakuja kumpa tena kazi ya kupasua landa, sijui kupasua mbao, inakuwa yani kwamba ni tofauti. Akae mtu ambaye ni wa michezo, atuongoze michezo, sio abezi huku mara anabezi huku na kwa sio hiyo, sio michezo.
Unahisi katika uongozi wa Wallace Karia ambao umepita, ambao tuko nao mpaka sasa hivi, uchaguzi unaelekea kufanyika, unahisi kuna kitu gani ambacho hakijafanyika?
Yeah. Ndio.
Unamshauri rais ajaye aweze kufanya kitu hicho kama kipaumbele cha kwanza kabisa?
Naweza kusema ninavyofikia kwenye mfano kama kwenye hizi timu zetu, mipangilio mikubwa ya ligi. Of course kwamba wewe umeshaona duniani hakuna ligi ambayo inawekewa vipolo sijui 7, sijui 6. Hatujai kuona zaidi ya Tanzania. Hivyo vitu inabidi navyo wavirekebishe. Umeona bwana? Kwa sababu hata kama unavyomwekea huyu kipolo, unavyosema kwamba anacheza sijui na Kaizer Chiefs, anacheza sijui na Mamelodi Sundowns, sijui anacheza na Al Ahly. Hata wale wenyewe wana ligi zao kwa wanacheza vile vile. Na sije kusikia kwamba eti kaekewa kipolo kwa ajili ya game ya yeye na Simba au sijui TP Mazembe sijui na Simba au TP Mazembe na Yanga au na timu nyingine. Yaani kikubwa kwamba warudi kwenye mstari ule. Kama unakuwa ratiba yako inasema mwezi fulani utacheza na fulani, inatakiwa umalize, afu unatoka hapo unaenda kwenye. Sio tena na tarehe fulani unataka kucheza unagailishiwa mpaka tarehe fulani eti mpaka ukimaliza sijui game ya kimataifa. Hiyo unazidi kuruhusu ligi yetu.
Kwa hiyo rais anatakiwa ajikite kwanza katika masuala ya ligi, hasa katika ratiba.
Yeah.
Unaishika au nishike?
Nashika boss.
Unashika wewe? Haya.
Ukiangalia kiundani kabisa mpira sasa hivi unahitaji kasi, unahitaji mipango, unahitaji pesa, unahitaji serious na malengo. Wazee wanawezekana sometime wakaona kwamba okay, tunafanya hivi kwa lengo fulani. Nini lengo lao baada ya? Ukiangalia sana kiundani unaona uoni kabisa malengo. Unaona kama ni watu ambao wanataka tuwe katika mpira ule ule wa kizamani wa mapenzi, mpira ule wa kizamani kwamba watu wanacheza mishahara yao miezi 10, miezi 7 hawajalipwa. So huo mpira sasa hivi ushapitwa na wakati. Mpira sasa hivi toa pesa upate mafanikio. Bila pesa huwezi ukawa na mafanikio. Leo hii wanataka kwamba Wanataka kwamba wadhamini hawataki, hawapo katika toa sababu ya msingi. Wadhamini hawafanyi kitu, toa sababu ya msingi, hawafanyi kitu kwa kivipi? Kwa sababu hatuoni sasa hivi migomo, wachezaji hawagomi, kila kitu kinaenda kama vile kinavyotakiwa. Wachezaji wakubwa kama tetezi zinavyosema kina Shabani Juma wanakuja Tanzania kucheza. Kuwaleta wale watu sio kazi ndogo sana, ni kazi kubwa sana. So ukija kusala tarehe 3, tarehe 3
Na wapi wamezungumzia hilo?
tarehe 3 inawezekana ikawa na mashiko kwa namna moja au nyingine, au isiwe na mashiko, kwa sababu unawapeleka watu tarehe 3 wakacheze mpira. Kwa nini tarehe ya kwanza iliyopangwa wasicheze mpira? Yaani tupe kwanza sababu iwashawishi watu kwa kusema yes, kwa sababu hii ilistahili. Okay, labda sababu ya kiusalama zaidi. Tupe sababu ya msingi, kwa sababu siku imeshapita, usalama tayari umeshapita. Tupe bwana, mechi ile ilikuwa haijachezwa kwa sababu 1 2 3 4 5. Watu tunaelewa, Tanzania ni waelewa sana. Lakini so from where wewe mwenyewe tu matakwa yako kwamba leo usichezwe, ichezwe siku fulani, afu siku ya pili vile vile unapanga tarehe nyingine watu walete timu. Kwa staili hiyo hapana, kwamba kanuni ziheshimiwe. Kama kanuni zingeheshimiwa au tukapewa sababu ya msingi watu wote tukairidhia, ni sahihi kuleta timu bila shida. Lakini sio from where wewe matakwa yako leo isichezwe, ichezwe siku fulani, na uongozi nao vile vile ukatii bila sababu ya msingi kutoa ukapeleka timu, hatuungi mkono.
Kwa hiyo wazee wana mashiko.
Bora wazee kwa sababu ya kutopeleka timu, mimi naweza kusema wana mashiko kwa sababu wanakaza pale pale katika kanuni kwamba vilabu vingi vinahukumiwa kwa sababu kanuni hawafuati. Kwa hiyo kama wanasimama katika kanuni kwamba tupe kanuni ya msingi, kwa nini tarehe 8 haijachezwa mechi, kwamba tunapeleka tarehe 3, sababu ikitoka wazee hawana mashiko, lakini kama sababu haijatoka wazee wana mashiko. Kwa hiyo
Na kuhusu mkutano mkuu
mkutano mkuu mimi naona tunaenda kupitisha sheria. Tunaenda kupitisha sheria vile maono tulivyoyaona katika katiba hii inayoelekea katika mabadiliko. Kwa hiyo jinsi tutavyosomewa katika matawi na jinsi tutavyohudhuria katika mkutano mkuu, tutavyosomewa hapo hapo tuta challenge kwamba nini tupitisha. Hata mkutano hivyo, mkutano mkuu umechelewa sana. Mkutano kisheria kila baada ya miezi mitatu inabidi ufanye mkutano. Kama sio miezi mitatu basi at least hata mwaka, kila mwaka lazima ufanye mkutano. Yaani mkutano umechelewa sana, kila hatua ilibidi ufanyike mkutano. Lakini sio mbaya, mkutano mkuu nahisi dukuduku letu lote litaenda kutoka, kila kitu kitakaa sawa, wadhamini wakae tayari, kama kweli hela wanazo waingize hela serious, sio waingize hela mguu ndani mguu nje. Waingize hela serious, mpira wanataka pesa. Bila pesa upati mafanikio. Mafanikio hayatoki mdomoni. Mafanikio yanatakiwa kwa vitendo. Fanya vitendo, watu tuone. Of course GSM ameonyesha kwamba nia ya kuonyesha mwanga fulani kuna kitu kinatakiwa, lakini bado hajaingia in deep kama vile wanajaribu. Tunataka muingie serious, muingie kwamba in deep kwamba nini kinatakiwa. Sio unasema tu Simba na mafanikio, ana struggle, anapambana, anagaramika. So na wewe garamika ili ufuate mafanikio. Maono yangu ndo hayo.
bwana, inakuwaje?
Safi kama kawaida.
Kama kaa, labda nikutambue kwa majina yako.
Naitwa James Ruena.
James Luena, shabiki wa Simba.
Ndio. Simba.
Kuelekea katika uchaguzi wa Yanga Afrika ambao ni watani wako, unaona kuna kitu gani ambacho wazee wamekiongea kina mashiko labda kuelekea katika tarehe 27, kwa sababu wameongea vitu vingi sana kuhusiana na katiba, kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga, kuhusiana na vitu vingi sana wameongea kuhusiana na mabadiliko. Wewe kama shabiki wa Simba, kuna kitu gani ambacho unawashauri watani wako kuelekea katika mkutano wao mkuu?
Mimi ninachowashauri mpaka wazee wameamua kuongea vitu kama hivyo, ina maana walikuwa wanataka uongozi bora ulio imara, sio uongozi uliopita ambao ulikuwa kusuasua. Na ili ndugu zetu hawa waweze kufika mbali, inatakiwa wao wenyewe wawe na msimamo na uongozi wao na wachague kiongozi mzuri ili waweze kusajili wachezaji wazuri nao waweze kufika mbali kama sisi tunapofika. Tunatamani na wao wapande ndege kama sisi tulivyopanda ndege.
Kwa nini hawapandi ndege?
Wewe ushaona mpanda ndege mara mwisho mwaka gani?
Wanapanda ndege wanaenda Kagera, wanapanda ndege wanaenda Dodoma.
Wamepanda basi wameenda kwao huko Bukoba. Wataenda wapi?
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unashauri sasa?
Na washauri wasajili wachezaji wazuri ili nao wawe juu kama sisi tulivyo. Wewe uone sasa hivi lao ukipita sehemu mvaa jezi ya Simba unasikia raha, timu yako inafanya vizuri.
Sasa umevaa jezi Yanga, hebu mwanangu njoo, njoo mwanangu, njoo mara moja.
Ana majonzi huyo hapo alipo.
Njoo mara moja, njoo mara moja. Wewe umevaa jezi Yanga mwanangu.
Kabisa kabisa.
Una majonzi kweli?
Ah, ndugu yangu mimi ninavyoipenda Yanga, yani Simba siwapendi kabisa. Yani Simba sitaki hata
Yaani anasemaje kwamba nyie mnavaa jezi Yanga lakini mna majonzi?
sina majonzi yoyote. Mimi naipenda timu yangu.
Kwa nini hauna majonzi?
Ah, timu yangu mimi naiamini.
Maneno ya wazee umewasikia lakini.
Maneno ya wazee mimi siyasikia au vipi? Mimi siyasikia, sijasikiza redio au vipi? Lakini mtaani tunasikia kwa kuna zengo limetokea, lakini mi huko sijadoubt sana.
Kwa hiyo unaona hali ni shwari kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Ah, hali itakuwa shwari kwa sababu kila kitu kutakuwa na maelewano ambayo watakuwa wamepanga wenyewe pale, makubaliano ya viongozi, inatakiwa uchaguzi ufanyike hivi na hivi, watu ili wapate nani haki zao, kwa sababu Mtu ambaye anataka uchaguzi, na maana kuna vitu ambavyo vilikuwa vishafeli tayari. Inatakiwa wenyewe saa hizi waungane kiwe kitu kimoja, wachague uongozi ambao ni bora. Na uongozi bwana unaochagua itakuwa pesa, sio uongozi, itakuwa ni hela.
Kwa hiyo ni hela
Hela. Wachezaji itakuwa wasajili wachezaji wazuri. Simba saa hizi wanatamba kwa sababu wanafanya vizuri. Hatuwapingi hata kidogo. Wanafanya vizuri, tunaamini timu yao nzuri, wana pesa, Mo amewekeza fresh, na sisi najua ipo siku tutatamba kama tulivyokuwa tunatamba miaka ya nyuma.
kupitia katika mkutano mkuu.
Yeah.
Bwana, nikutambua kwa majina yako.
Mimi naitwa Dula Mo.
Dula Mo. Bwana, uchaguzi wa TFF unaenda kufanyika na viongozi watatu ambao wameshinda katika hizi hatua ya awali, watatu wameshinda na wameelekea juu. Tunategemea kwamba kati ya mmoja wao ataenda kuwa rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania. Unaona, tulikuwa tunahitaji rais wa aina gani na atatokea rais wa aina gani, na unategemea afanye kitu gani akiwa kama rais?
Mimi ninachokiona kwa ujumla kwamba mimi kwa ujumla uchaguzi kweli napenda, lakini asilimia kubwa ninachokiona kwamba aliyoyafanya Karia kwa mtu mwelewa yanaonekana. Sawa, yanaonekana. Hakuna haja, ni uchaguzi tu utapita kama uchaguzi, lakini rais anayotakiwa ni Karia kwa sababu za msingi Karia amedili sana na soka la vijana ambao mnaona mpaka sasa hivi ligi ya under 20 inakwenda vizuri, amejikita kwenye soka la vijana wa miaka umri wa miaka 17. Alafu pia ameleta udhamini mkubwa kama huu ambao aliosaini wa Azam. Unaona ni wadhamini ambao hawajawahi kutokea katika nchi yetu. Tunaona mbele huko zaidi, labda Spain, Uingereza, wapi na nchi zingine ambazo zitaendelea kisoka. Pia Karia hayo hayo ambayo ni mengi sana ameyafanya, ambayo tukirudi kuyaangalia kwa undani zaidi ni zaidi ni zaidi zaidi, kwa sababu miaka ya kinatenga ile ambayo amekuja kuweka sawa masuala mengine, lakini tukijaribu kuangalia kwa mfumo tu wa udhamini, wadhamini aliowaingiza ni aina ya wadhamini ambao wana uwezo kuendesha soka letu. Unaelewa? Kwa hiyo bado tukirudi tena katika soka la wanawake, sisi Tanzania tulikuwa tuna soka la wanawake, lakini sasa hivi tunashangaa tuna ligi ya wanawake. Umeona? Ambao unaona jitumua, Simba anajitumua, Yanga anajitumua. Umeona? Kwa hiyo mfumo anaokwenda nao ni mfumo mzuri. Kwa maana hiyo pia umeona hata Vodacom mwenyewe wamefanya kurudi tena nyuma baada ya kuona udhamini wa Azam. Umeona? Kwa hiyo anayotaka kuja kudhamini tena naye atakiwa aje na kitita kikubwa. Leo hii unaona mpaka ukiangalia ligi inayokuja, nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya mwisho, watu wanapata pesa. Vilabu vilikuwa vina uwezo wa kujiendesha, vilabu vidogo kama unaona Mbeya City, sijui nani nani, lakini vilabu vilikuwa vinajiendesha tu ni vilabu kama viwili au vitatu, Simba, Yanga na Azam, kidogo na hizi timu za jeshi. Lakini hivi vilabu vingine vya kutoka katika mikoa mingine ambavyo labda uko unaviona ambavyo vijashikiliwa na makampuni vilikuwa viwezi. Leo hii unasikia wachezaji wanalia mishahara nini, mwisho muda miezi mitatu mchezaji hajalipwa na mchezaji ana familia, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira unaonekana sio mpira. Lakini mimi ni mshabiki wa Simba Sport Club. Napenda sana kuwapongeza viongozi wa Simba. Sawa? Viongozi wa Simba bana ni viongozi bora, kwa sababu tukijaribu kuangalia kwa wenzetu kila siku ni vilio. Lakini Simba bana ukikaa ukatulia, hata kukiwa kuna tatizo minong'ono utaisikia kwa mbali, wanaimaliza chini kwa chini. Lakini wenzetu Yanga hawa, kila kukikucha tu baba, wazee, vijana, sijui nani, yani kilichobaki wamebaki kuandamana. Kama sheria ingeruhusu ungewaona pale Jangwani wangejazana.
Yanga, hebu njoo mara moja.
Umenielewa?
Njoo kwa huko, njoo kwa huko.
Umeelewa?
Njoo kwa huko, njoo kwa huko. Bwana, lakini unazisikia zitambo za hawa jamaa. Geukia huko. Geukia kuone. Unasikia zitambo za hawa jamaa lakini
Bwana, si siku zote watu shiki na tambo zao. Maneno bwana yanayoongea, acha waongee tu maneno yao. Sisi bwana tunaangalia mpira. Au vipi? Mpira siku zote tunacheza uwanjani. Simba hata wa bora wakikutana Yanga, yani lazima, yani huwa wanacheza mpira kwa pressure sana.
Kwa nini wanacheza kwa pressure?
Yanga hiyo huwa inawasumbua siku zote, huwa inawasumbua hata wakitufunga, lakini Yanga huwa inawasumbua.
Kwa hiyo maneno anaongea kuhusiana na nyinyi kwamba zofu hali sasa hivi mmekuwa hamna kitu hivi na hivi, ni ya kweli haya?
Ukisema hamna kitu huo ni uongo. Pesa ipo. Sema tu uongozi ni mbovu. Pesa ipo.
Uongozi ni mbovu.
Uongozi ni mbovu.
Bwana, unasikia anaposema, anasema ni uongozi ni mbovu.
Uongozi kiujumla, wanavyozungumza uongozi ni mbovu. Kwa maana hiyo wakae chini wajitathmini. Sawa? Tuna mfumo sisi wa kwetu Simba kwamba ukishakuwa na uongozi bora, kitu cha kwanza uongozi bora, kitu cha pili timu bora. Unaweza ukawa mkachagua viongozi bora lakini timu ikawa mbovu. Sawa? Kwa hiyo vitu vya msingi ni uongozi bora na usajili bora. Na wakae chini wajitathmini. Wazee mpaka wanatoka huku walikotoka na wanakaa wanaenda kuongea kwenye media, wanalalamika kwenye media. Ina maana tayari wameshagundua kwamba kuna mabovu ya uongozi. Sawa? Unaongozi kama viongozi wanawaita sijui akina nani huyu, sijui mwenyekiti, sijui nani, Mshindo Msolla, sijui bado wamewakumbatia wale wapigaji wale yule nani anaitwa yule Ndama. Hamna kitu chochote wanafanya. Kidogo at least GSM anajitahidi kujitutumua kuwafanya wakae katika hali nzuri, lakini bado wanabishana wenyewe kwa wenyewe.
Umeona?
Bwana jamaa naona anapiga kwa pembeni.
Engineer Hersi anasafiri.
Hebu njoo tuongee. Njoo mara moja, njoo mara moja, njoo mara moja tuongee. Naona kwa pembeni unapiga back vocal, yani unamsaidia saidia jamaa kupiga piga yale ambayo anayaongea. Shabiki wa timu gani na nikutambue kwa majina yako kwanza?
Kimtindo mnyama.
Shabiki wa mnyama, jina lako?
Mnyama Ibrahim Milambo.
Ibrahim Milambo. Bwana, kuhusiana na uchaguzi ambao unaokuja hapo wa shirikisho la soka nchini Tanzania, ndio ilikuwa mada yetu mama kabisa. Tunahitaji kiongozi wa aina gani? Tumetoka wapi, tupo wapi, tunaelekea wapi, na tunahitaji kiongozi gani atupeleke huko ambapo tunahitaji kupelekwa?
Sisi tunasema tunahitaji kiongozi anayeweza kuutoa mpira wetu hapa ulipo kuupeleka mbele zaidi. Tunachoangalia kwamba mpira umetoka wapi, manake tunavyokwenda mpira unatakiwa kupanda.
Ndio.
Kwa kiongozi anayekuja anatakiwa kujua kitu kimoja kwamba anachokiongoza yeye ile ni taasisi. Taasisi ambayo nyuma yake ina watu karibia milioni 50 na kitu wanayoiangalia. Kwa hiyo kilichopo ni hekima na busara kwa ajili ya uongozi ili kupeleka mpira pale ambapo unahitajika. Sisi tunachohitaji ni mpira kupiga hatua tu hapa ulipo. Hapa ilipo nyuma ilikuwa si kama hivi ilivyo, lakini tunahitaji zaidi ya hapa. Basi.
Watani wako tarehe 27 mwezi huu wanaenda katika mkutano mkuu. Lengo kubwa ni mabadiliko ya klabu. Una neno gani la kuwashauri watani wako?
Mimi na vingi vya kuwashauri.
Hebu fanya viwili.
Ngoja tufanye kitu kimoja kwamba nisiwe na vingi vya kuwashauri kwa sababu moja. Wao wanakwenda kwenye mkutano, sawa? Kinachokwenda kufanyika ni mabadiliko kama ambavyo Simba wameyafanya. Ingawaje hayakumalizika, lakini kuna hatua kubwa Simba wamepiga tofauti na Yanga. Tunachokisema ni kwamba watulie tu, watengeneze kitu kilichokuwa kizuri, waweke makandokando pembeni. Sisi tunajua mpaka sasa hivi tunazungushana sana na nani, tunasema tunazungushana na serikali, mara tunazungushana na sisi wenyewe. Kwa hiyo wanaweza wakatumia udhaifu wetu kwamba ni wapi tumekosea mpaka sasa hivi mchakato haujakamilika. Wao wakapita vizuri zaidi kuliko sisi. Sawa, mwisho wa siku wao wanaweza kuja kuwa bora kuliko sisi. Pia inawezekana
Kwa hiyo kitu ambacho nawashauri wao kupitia madhaifu yenu nyinyi, wao wafanye vizuri.
wafanye kilichokuwa kizuri.
Bwana Ustaz, samahani, naomba tuongee kidogo mara moja hapa. Na nimekuona tuongee mara moja, tuongee mara moja. Labda nikutambue kwa majina yako kwanza.
Mimi naitwa Ustadhi Bwana Jumanne Omari Nguyai, ni mkazi wa Mwananyamala kwa Mazakaria, ni mshabiki endelevu Babu Da Young African, timu ya wananchi.
Shabiki wa Da Yanga Afrika.
Mimi ni mmoja wapo, ni mwananchi.
Naona
Mimi hapa ni mmoja wapo mwananchi.
mwananchi. Bwana, njoo tuongee, njoo tuongee sasa. Bwana, jamaa zako wamewasikiza vizuri jinsi ambavyo wameongea.
Naam. Naam.
Wanasema kwamba mnaelekea katika mkutano mkuu na mengi ambayo wamewashauri ni kupitia madhaifu yao ambao wanayo mabwana, nyinyi mkayarekebishe.
Naam, naam.
Wewe unaona katika mkutano mkuu na jinsi ambavyo wazee wametoka kuongea juzi juzi tu hapa kuhusiana na kuelekea katika mkutano mkuu, unaona wana mashiko wale wazee au kuna kitu chochote ambacho wanajaribu kukibomoa nyinyi ndani ya klabu ya Yanga?
Ni safi kabisa kwamba unajua katika mandhari ya kidunia lazima wazee wawepo kama viongozi, yani kama washauri au kama wasimamizi. Hata kama watakuwa kuna viongozi, yuko rais mwenyewe na ana wazee wanamshauri, wanafanya fanya fanya hivyo. Kwa hiyo wazee ni washauri wakuu wa timu. Kwa wanaweza kusema kwamba hili lisifanyike, hili lifanyike, wasipuuze. Yaani wazee wapewe heshima yao kama wazee na viongozi wapewe heshima yao kama viongozi. Hawa watani wetu wanaongea tu bla bla nyingi tu. Unaona bwana, walipofikia hao na sisi mwakani inshallah panapo majaliwa tutafika kwa usajili huu ambao tunaopiga sasa hivi.
Jamaa unasikia anavyosema huyo?
Tunafika. Anasemaje wewe?
Anasema kwa
Timu ipi? Kwa timu ipi?
Yaani nawahakikishia hivi kwamba nini? Kwamba kwa usajili wa sasa hivi na uongozi wa sasa hivi kwamba tulipofika hao sisi mwakani tunaweza tukazidi
Kwa hiyo Juma Shabani unasema kwamba anakuja
bila matatizo kabisa, kwamba alipofika wao sisi tunazidi kwa sababu alipofika wao sisi tutafika miaka nyuma.
wao wamefika robo finali.
Hatuna sasa nao sisi. Tutafika na sisi kwa inshallah mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kudra tutafika tu kwa usajili huu wa sasa hivi.
Sikia swali lao sasa.
Basi limepona, basi limepona.
Sasa wanaita masuala ya babasi na nini? Ama mheshimiwa yuko, mheshimiwa amesharudi hapa. Kashamaliza Mbote na TAKUKURU. Sasa hivi yuko pale. Yule ndio mlezi mzuri wa Young African Bwana Manji.
Nani huyo?
Yuko pembeni kuna mzee wa GSM. Huyu naye anapiga kidogo kidogo. Ana maneno makubwa kama hawa wanafanya sisi bwana. Nini anasemaje?
Mimi nataka tuseme kitu kimoja.
Hawa watani zetu sisi tunaomba fanya kitu hiki kimoja. Unakumbuka mimi
Njoo kaka, njoo mara moja, njoo. Wewe mimi na nongo na wewe leo kidogo, njoo.
Unakumbuka mimi nilichokwambia? Nimekwambia hivi, kwa kutumia madhaifu yetu ambayo tumeyapitia, wao wanaweza kufanya kilichokuwa bora zaidi, kwa sababu watu wanasemaga jifunze kutokana na makosa. Sawa? Sasa iko hivi, hawa bwana, kesi kubwa inayowaumiza ni uongozi wao waliokuwa nao. Hata yule mzee juzi aliongea akasema hatuchezi, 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 akasema hivi, sisi hatuna shida na TFF. Ile TFF kakitu kadogo tu, tukipiga nyuklia yetu pale tunaifumua yote. Tatizo lao wao Mshindo Msolla. Umeona?
Tatizo ni Mshindo Msolla.
Ehe, wanaona Mshindo Msolla ndo ana yuko upande wa pili, kwa sababu ukumbuke hata alivyokuwa anasema akasemaje, wewe angalia timu imefanya vizuri, mchezaji kafanya vizuri, watu tupo kwenye mbio za kwenda kuchukua nani ubingwa, mchezaji anahama anakwenda Simba ovyo ovyo, tuna madokumenti hayana hata mwelekeo.
Upande wa pili
Maana yake nini?
bla bla nyingi,
Huku sikuhujumiwa. Sasa basi, kama wanakwenda wanasajili vizuri, wanataka watengeneze timu iwe katika condition nzuri, kila kitu kiwe fresh. Kama uongozi unaendelea kuwa ule ule ambao upo sasa hivi, kesi inabaki pale pale.
Kwa nini uongozi huu unaonekana mnautilia shaka nyinyi mashabiki wa Simba wakati wa Yanga wenyewe wametulia tu?
Hawajatulia. Wewe yule mzee bwana, kuna watu wanaitwa huyu, umemsikia?
Wewe shabiki wa Yanga, wewe umetulia na uongozi wako?
Mimi bwana katika uongozi wangu sina mashaka nao. Bwana Mshindo Msolla yuko vizuri kabisa. Wala mashaka nao sina. Kitu kimoja unajua soka la Bongo lina muda kwa sehemu fulani juu. Mwanzo tulikuwa tunamsingizia Marehemu Magufuli, Mheshimiwa Rais bwana, unaona bwana anaibeba sana Simba na nini, kaikomba TFF, hata kama kosa la Yanga kimnapeka kesi TFF Yanga, yani TFF asikizi kesi ya Yanga, umeelewa vizuri?
Njoo hapa, njoo hapa.
Hata swala la Morrison kwenda Simba tushapeleka malalamiko kibao si TFF bwana anapewa hela anafanya hivi, lakini TFF anafanyaje, anafunika. Kwa sisi hatuwezi kumlaumu Mshindo Msolla kwa sababu tumemchagua sisi wenyewe, viongozi, wazee, wanachama, mpaka akakubalika pale kwamba ni kiongozi, ni rais wa Young African. Sisi tunamwamini. Haya mambo madogo madogo yapo tu haya mambo. Haya mambo sio Simba, hata sio Yanga, hata Simba yalikuwepo.
Mambo madogo madogo
Sikia bwana,
Yalikuwepo,
tu
umesikia? Ngoja, umesikia bwana?
zilipendwa, yalikuwepo, zilipendwa, uongozi bora, timu bora.
Umeona anachosema huyu? Haya mambo yapo. Hata Simba alifanyeje?
yalikuwepo.
Ndio maana nikakwambiaje, kupitia madhaifu yetu sisi hao watafika mbali. Sasa angalia kitu kimoja. Wakati Simba wanafanya wapo kwenye mchakato wao wa mabadiliko, kuna watu walikuwa wanaitwa wazee. Na walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Kuna huyu mzee alikuwa anaitisha place anakaa, alikuwa akasema hati ninayo mimi, sijui nini.
Marehemu nani?
Si ndio? Lakini sasa swali nalo kuuliza, ulishawahi kumuona mkutano wake kaenda kuitisha kwenye jengo la Simba pale? Akaita na waandishi wa habari akazungumza.
Alikuwa anafanyia wapi?
Hivyo vitu alikuwa anaitisha nyumbani kwake. Sasa mpaka wale wazee wamekwenda pale Jangwani wakapewa sehemu ya kuzungumzia, wakazungumza kila kitu cha kuzungumza, mwisho wa siku yamezungumzwa yale, maana yake vile vitu viko planned. Sawa eh? Mwenyekiti Mshindo Msolla anaelewa kwamba leo kuna mkutano. Wazee wanakwenda kuzungumza 1 2 3 4 5. Kama wameharibu, sisi hatujui. Sisi tunachojua permission imetoka kwa mwenyekiti. Whether mwenyekiti hajui, basi msaidizi wake anajua, ndo katoa permission. Wazee wamekaa pale wameenda kuzungumza kitu kama kile. Kitu kama kile Simba kiwa kinazungumzwa, lakini akizungumzwi pale kwenye klabu, kikizungumzwa pale maana yake kina mandate ya kufanyika pale. Ushanielewa bwana mkubwa? Kwa hiyo basi iwe isiwe, huyo bwana hawa wazee hawa wana kitu kizuri sana cha kufanya cha kuishauri klabu, lakini kama wanakosea alafu mwisho wa siku uongozi unakuja kukana, uongozi wa Yanga unakuja kukana. Lakini hawa wazee wakati wanatoa statement zao wamezitolea wapi? Mtu angeita nyumbani kwake. Ina maana wewe, mimi nakuja, mtu anafanya mkutano hapa sawa, wewe ni kiongozi, hujui mkutano anakuja kuongea nini? Does it make sense?
Lakini alipoongea hapa shehe wangu anasema kwamba wale wazee wana haki ndani yake, si ndio maana yake?
Naam.
Na katika msafara lazima wazee wawepo.
Lazima wawepo wewe ndio.
Amekuwa amekubaliana nao.
Wale wazee wana haki katika Yanga, si ndio? Kwenye katiba. Subiri sasa. Kwenye katiba wale wazee wapo au Yanga kama Yanga inawatambua tu?
Unawatambua?
Ukishaambiwa Yanga timu ya wananchi, ina maana ni wananchi wote. Hata wewe mwananchi.
Hata wewe mwananchi, lakini
Subiri kwanza. Subiri.
Hata wewe mwananchi. Kitu ngoja kitu kimoja. Unajua huyu anakutabishani wa nini kwa sababu tuko kwenye media anakutabishani. Ngoja
Subiri.
Wewe hujanielewa.
Msikilize kwanza, msikilize aongee.
kidogo. Kitu kimoja na nukuu kwamba wazee nao wana nafasi yao. Ikiwa timu ya wananchi, wazee ni wananchi. The Young Africans ni timu ya wananchi. Kwa hata huyu ni mwananchi, ni Yanga pia. Kwa wazee wana nafasi yao na kutoa maamuzi yao na mawazo yao, naye akasikilizwa. Ukiwa hawezi kusikiliza, maana sio wana Yanga. Bwana aje wazee wa Simba kuja kuongea pale. Wanakuja wazee wa Yanga.
Shida ni moja. Pale Yanga Yanga unajua ni timu kubwa, sawa eh? Lakini kesi iliyopo ni hii ni moja. Yanga sometimes inaendeshwa kama kikundi fulani hivi cha kiuni, ingawaje ni timu kubwa. Ah, subiri sasa, mimi nitakupa na mifano. Mimi nitakupa na mifano. Kwa nini nitakupa na mifano? Unamjua Bumbuli? Sawa? Unamjua Anton Nugaz? Cheo cha Bumbuli ni kipi?
Cheo cha Bumbuli msemaji.
Afisa habari.
Cheo cha Nugaz?
Afisa mhamasishaji.
Hivi vyote vipo kwenye katiba. Lakini Yanga si inawatambua wote wawili.
Inawatambua.
Sasa manake nini? Uone kuna vitu vinaendeshwa kiuni afu namwambia anakataa.
Umesikia kiongozi kitu kimoja bwana, sawa? Huyu anasema kitu vya kiuni. Kwani pale wewe Yanga sio klabu ya wauni kama unasema wewe. Mimi naona labda Simba ndio klabu ya wauni. Umeelewa? Lakini Yanga da African sio klabu ya wauni. Yanga African ni klabu timu ya wananchi jamani, mkae mkijua. Bumbuli ana nafasi yake, Nugaz ana nafasi yake, na tunawatambua kwamba kama wahamasishaji, wasemaji wa klabu yetu. Leo hiyo sema yani Bumbuli muuni au Nugaz muuni. Njoo njoo nifafanulie, njoo njoo.
Unasema
Hajatajwa mtu jina.
Nifafanulie nini?
Anataka nifafanulie Bumbuli mno muuni ama Nugaz ndo muuni?
Sijasema Bumbuli muuni, sijasema Nugaz muuni.
Ila Yanga
Mimi nimesema Yanga ni taasisi. Ile ni taasisi kubwa sana. Ushanielewa eh? Lakini sometimes kuna vitu vinaendeshwa kama genge la kiuni. Ndio subiri.
Mkunja huyu jua huyu, wewe anatia hasira. Huyu anatia hasira, umeelewa? Huyu anaongea vitu vya kupandisha hasira. Vya kupandisha hasira kitu kimoja.
Anaongea vitu?
Uwezo wa kuita klabu yetu sisi klabu ya kiuni bwana. Umeelewa? Yanga sio klabu ya kiuni, Yanga sio timu ya wauni. Kwa huyu anapoka poka bla bla zake tu.
Umeona bado anakuwa haelewi. Sijakwambia klabu yako ya kiuni. Sijakwambia Nugaz ni muuni, wala sijakwambia Bumbuli ni muuni.
Kuna vitu vinaendeshwa.
Kuna vitu vinaendeshwa kihuni.
Nimekwambia kuna vitu vinaendeshwa kihuni.
Kihuni, sio kimaadili.
Baba.
Muelewa sasa.
Sasa kitu kimoja, wewe kama mshabiki na mtani wangu, wewe ushauri wako nini katika klabu yangu mimi?
Safi kabisa, swali zuri.
Hii hapa mchango huu hapo.
Oya oya oya. Sikiliza, sikiliza, sikiliza bwana.
Oyo, mchango huu hapo.
Sikiliza bwana. Sisi ushauri wetu kwa mtani. Hebu nikwambie kitu kimoja. Mfano
Kaka kwenye kona huyo.
tunachokisema sisi ni kwamba hawa bwana naomba tarehe 27 mnakwenda kupitisha nini? Katiba. Sasa hivi ndio nini? Rasimu wanakwenda kupitisha katiba.
Katiba mpya ambayo
Katiba mpya sio? Basi katiba mpya iwe na mustakabali nzuri katika uongozi wao. Umeshanielewa eh? Huo uongozi, unajua kila kitu ni the way kinavyoongozwa. Sasa huo uongozi ndio unatakiwa uende ukasimamie vitu vilivyokwenda kwenye mstari ulionyooka. Hizi taasisi hizi zina watu ambao wanakula kula kupitia kwenye hizi taasisi. Wale watu wanapoona kwamba wao wanatakiwa kuwa pembeni kwa sababu ya 1 2 3, ndipo wanapokuja. Ndio maana umeona hawa wazee wanakuja, walikuja wale wa Simba, wanakuja hawa wa Yanga. Sasa ni the way nyie mnavyowatreat, ni the way nyie mnavyowachukulia kwamba mnawachukuliaje. Je, mnawapa nafasi gani kuzungumza kwenye kile wanachokizungumza? Alafu nyie mkiwa kama klabu mnakanusha vipi? Yaani jinsi mnavyokanusha vitu, mnakanusha vipi? Ndio maana nitarudi kwenye mfano. Bumbuli alisema mechi hatuchezi. Akaja kiongozi mkubwa akasema mechi ipo kwenye ratiba tutacheza na nani watatoa tamko. Wazee wamekuja wamesema mechi hatufanyeje? Hatuchezi. Lakini mwisho wa siku
Atakayepeleka timu huyo huyo ndo atamjua.
Jana tena viongozi wanakuambia mechi inachezwa.
angalia hivi vitu vyote vinapotokea hivi, mwenyekiti anatoa tamko gani? Serikali kupitia wizara, kupitia nafikiri baraza la michezo, sawa, walikaa na Yanga, wakakaa na TFF wakazungumza, tofauti zikaisha. TFF kupitia bodi ya ligi wakatoa tarehe kwamba tarehe ya mechi itakuwa ni tarehe 7, itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 7. Watu wamekubali. Swala la kwamba mechi hatuchezi, mechi tunacheza, mechi hatuchezi inatoka wapi? Ni mvurugano. Alafu wao wanaona kwamba wanaweza kututoa sisi kwenye reli. Sasa wao ndio wakifanya kwamba hatuchezi sisi tubweteke. Nyie sisi hamtutoi kwenye reli. Tarehe 7 sisi tunakuja, mtu anakula, oya, Haji Manara alisema mtu anakula magoli milioni.
Na kifinyo kiko pale pale tarehe 3.
Mtu anakula magoli milioni pale kwa Mkapa.
Mgogoro mwingine muongeze.
Alafu haina haja ya kuogopa kwa sababu toka sisi tuko na Mo. Hawa katika msimu hii hapa mitatu toka sisi tuko na Mo. Hawa mara nyingi tukikutana nao draw wanatufunga wao, au sisi tunawafunga 1-2, draw wanatufunga wao, wanafunga 1-2. Masuala ya kuogopa wapi na wapi? Sema tu wanachokihofia wao kwamba tarehe 3 mwezi wa 7 wanatupigia makofi hivi wakati tunatoka vyumbani kule.
Na hilo ndo hataki.
Na hilo ndo hawalitaki.
Na chengine labda cha kuwashauri
Wanatupigia makofi.
Sogea kwa hapa, sogea kwa hapa uonekane.
Chengine cha kuwashauri ndugu zangu. Wale wazee nyinyi kama ndugu zangu watani zangu msiwadharau. Kwa sababu wazee ni watu ambao wana hekima, au sio? Ni vizuri kuwasikiliza. Sawa? Lakini kuna chengine cha kukiangalia nyuma ya panzia.
Wale wazee mnawasikiliza, lakini lazima muwe na limit. Kwa sababu gani? Leo mnaanza kuwasema viongozi vibaya, kesho na kesho kutwa huyo JSM anaweza akasema mimi kwa pilika hizi wacha nikae pembeni. Je, wale wazee wachezaji watapohitaji mshahara wana uwezo wa kuwalipa?
Maana GSM yupo ameshindwa kumlipa, wameshindwa kumlipa
Umenielewa?
Ni swali zuri sana bwana akaliuliza, japokuwa mimi sio kiongozi wa Young African, ni shabiki wa timu ya Mwananchi na mimi kama mwananchi.
Karia.
Unajua Yanga ni kubwa kuliko hata wazee mimi ninavyoona. Sema wazee ni watu, tunawapa heshima ya wazee kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni unapokuwa kwenye msafara lazima wazee wawepo watoe ushauri. Kwa Yanga ni kubwa kuliko wazee, Yanga ni kubwa kuliko Msolwa, Yanga ni kubwa kuliko JSM, Yanga ni kubwa kuliko hata Manji wenyewe. Ataondoka huyo atakuja mwingine. Kwa sasa hivi hao wanataka kutoa kwenye reli. Wazee ngoja.
Pia wanakuja kwa tunyi kwenye reli.
Wazee ngoja. Wazee wanaongea, lakini je, mimi naomba wanijibu hao swali. Walishamsikia rais wa Yanga Mshindo Msolla akisema kwamba mechi ya kwenda tarehe 3.
Mwenyekiti wa Yanga.
Ndio rais wetu sasa hivi huyo. Ndio rais alishaongea kwamba mechi hamna.
Bwana
Anataka nijibu.
Na ndio maana uliulizwa swali hapa. Yeye siku zote wanaongea wazee, wanaongea vijana, wanaongea na yeye aliongea nini?
Ewa.
Na vikao vinafanyika ofisini.
Hizi sitomfahamu ziko nyingi kwenye klabu zote za Tanzania na hasa Simba na Yanga. Ziko nyingi. Sitomfahamu. Simba zipo. Simba zipo. Huyu nitajua anaondoka anaongea mwandishi wa habari, magazeti na sisi wapambe huku mitaani tunaongea tu. Kagera kuja Yanga, kumbe Kagera bado yuko Simba. Hizi sitomfahamu tu. Mimi nataka kiongea Msolwa kwamba mechi hatuchezi na mimi sivai hata jezi sivai siku hiyo tarehe 3. Ndio kwanza akaanza kula kitoga.
Kashinda ile goli tu pale. Morrison kashinda ile goli tu la hapa na Mbagala, mmemfungulia tena kesi upya. Mnamuona kama Mbugira Mbugira yule mwanasheria.
Unasikia kuhusu masuala ya Morrison. Morrison hawa wanapiga kelele tu. Morrison alikuwa mchezaji wa Yanga na namnukuu Mheshimiwa Jakaya Kikwete alisema kwamba tuachane naye, tuangalie nini cha kufanya, tuwafufue vipaji kwanza under 17 na kuendelea. Ndio maana. Lakini sasa basi kwamba ile kesi kuna baadhi ya document zilifika, sisi wanasema CAG huko zilifika mbali kidogo.
Kasi.
Sasa kama zimeshafika kule sasa zinashughulikiwa. Kwa hiyo majibu yakitoka sio kwa sababu kafunga goli la mbali ndio Yanga amevua. Hata Yanga ndio watu wa huko. Huko wengine Yanga watu wengine.
Bwana, umetoka kusikiza mbanga nyingi sana kutoka kwa mashabiki na El Capitan nimeamua kutia kambi hapa maeneo ya Mwananyamala kwa Mama Zakaria, na nimepiga story kama ulivyosikia hapa, tambo nyingi sana za mashabiki zikiendelea na shirikisho la soka nchini Tanzania uchaguzi wake pamoja vile vile, lakini tambo za Simba na Yanga hazikosi katika kila kijiwe. Na mimi Captain Fantastic lengo langu kubwa ni kupita na kuzisikia tambo hizo. Usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV. Lakini usiache kupita katika kurasa zetu za YouTube, tutatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatolewa ndani ya Adventure247 TV. Sio kijiwe zengwe tu, kuna vipindi vingi sana ambavyo vinatolewa ndani ya Adventure247 TV. Mpaka wakati mwingine, salute.